Mjomba.
Utamu mchungu kwa wenye tamaa, utamu mchungu inauma sana, utamu mchungu vijana ndio nguvu ya taifa, utamu mchungu. Ona, ona, ona tunaangamia, sio mimi, sio wewe, wote tunaangamia, sio yule, sio yeye, wote tunaangamia. Ahadi tulizopeana Eliza, mbona umezikiuka? Hata Sumani naye umemkusanya, basi kuwa na huruma.
We vipi? Nini tatizo?
Nisikilize blaza, gari la mafuta limeanguka kwenye nyumba ya nyasi, muda wowote nyumba inawaka moto.
We mbona sikuelewi?
Nisikilize blaza, unampenda mwanamke wako?
Penda ndio.
Unampenda eh? Sasa nisikilize kwa makini, mwanamke wako Eliza yupo nyumbani na mjomba wangu Asumani, muda wowote mambo
Eliza yuko wapi?
yuko nyumbani.
Unapajua?
Sasa nyumbani kwetu isipajue vipi?
Hebu nipeleke.
Huku wapi? Huku haya, nipeleke huko. Mjomba.
Mjomba na mimi.
Safi kwema.
Wema mjomba. Ah, mjomba leo umekuja una furaha. Nini?
Sasa mjomba, kwani kuna tatizo? Wewe si kwa mjomba wangu hapa?
Mimi nakujua mjomba. Wewe unataka kunitoboa.
Hamna mjomba. Wewe mwenyewe unanijuaga, mimi sinaga mambo mengi.
Niambie mjomba.
Safi. Hivi mjomba Asumani, wewe katika mpira, hivi ni namba gani ambayo unaweza ukaicheza?
Mjomba. Namba 2 tu. Namba 9 na namba 2. Yes.
Unazuia afu unashambulia.
Yeah,
Kwa hiyo ukiwa ndani ya 18 au paishi kwenye nyavu basi.
yaani mjomba. Sijatoa assist, nimetupia.
Mjomba wewe. Aisee. Kweli.
Vipi kwanza mjomba umeniuliza hivyo?
Unajua nini mjomba? Unajua tunaona mambo yako ya vijezi jezi fulani hivi ambavyo yani umekaa kiboliboli. Tunajua afu kama mwenyewe unavyosema unapenda kucheza namba 9 au uwanjani wewe unashinda tu.
Sasa mjomba, vijezi hivi kutokana na kazi yangu. Mimi si unajua producer mkubwa.
Ndio.
Afu star. Kwa hiyo nikawa nimetulia kwenye mambo yangu nini, sitaki vitu vile vya kuni. Taka ile nimetulia na gonga kiki zangu, snare nini, makeyboard nabonyeza fresh, yani safi kistar.
Kwa hiyo mjomba, ukitulia kwenye kinanda chako na vijimbo vyako fulani hivi vizuri vizuri vya kimapenzi, kwa watoto wa kike ndo kama kawaida yako na wasola tu.
Mjomba, yani ukishakuwa star ukawa na pesa umemaliza.
Ndio.
Umemaliza mjomba, kuna nini sasa? Mtoto akitaka pesa ipo, akitaka jina lipo, nini sasa kingine?
Kwa hiyo ina maana mjomba, kwa watoto wa kike ndio maana kumbe wanakuja wenyewe wanajishobokesha.
Mjomba hawa tena wale sukari yetu sisi mjomba.
Wacha wewe.
Wale tumeujua sisi mjomba.
Lakini sasa mjomba, mimi sasa hivi napenda kuimba. Na mimi nyimbo zangu mjomba sasa hivi nyimbo za mapenzi. Kama Jay Melody nikiwa nanungunika, mtoto nikipita tu mtaani, Tube Light, mimi sikwepeshi, mimi napita nao.
Kwa naona nataka michuchu.
Ndio.
Sasa hivi amekwama, kwa leo sio yule wa jana.
Sasa unataka uimbe kwa sababu ya michuchu au unataka uimbe upate pesa?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu mami.
Asante.
Karibu sana.
Mambo.
Poa. Inakuwaje?
Poa mambo.
Mambo vipi?
Shwari.
Niko na mjomba wangu hapa tunakula story.
Ndio.
Namuona.
Sasa mjomba, shemeji yako.
Shangazi.
Shangazi.
Aya. Haina shida mjomba.
Sasa mjomba, tupo ndani kidogo. Kwa hiyo nafikiri wewe si upo?
Mimi nipo.
Basi hamna shida mjomba.
Mjomba, namba 9 hiyo.
Sema mjomba wangu.
Usipaishe hapo karibu na nyavu.
Mjomba ushaanza maneno yako wewe. Maneno mengi sana mjomba. Mjomba.
Okay.
Basi kwa mjomba.
Haina shida hiyo. Hey. Mjomba huyu. Huyu sio bure, huyu ana wimbo.
Mjomba. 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 Kaenda wapi huyu? Chana naye kwanza. Bora akazunguke zunguke huko. Mimi nifanye yangu kwanza. Sasa hizi nina ukame. Nikamalize yangu kwanza muda.
Blaza, huo ndo ukweli wenyewe. Pita pale getini pale. Ukishapita, ingia hadi ndani hapo. Ukishafika ndani, achana na huu mlango wa kwanza huu. Umenielewa? Wewe pita paka upande huko hadi mwisho pale. Utakutana na mlango wa uani. Ule mlango wa uani ingia mpaka ndani. Ukishafika hadi sebleni, upande wa kulia, mlango wa kwanza achana nao, ndo chumba cha kwanza. Sasa wewe sogea hadi chumba cha pili. Kile chumba cha pili ndo hicho ambacho chumba yupo mjomba wangu Athumani na mwanamke wako Eliza.
Brother, kitu ambacho nakizungumza na hakika nacho,
Nisikilize blaza, mimi sio bwana kama ripota wa Azam TV na kuja hapa na kuhoji kimapenzi. Mimi hebu angalia kwanza spidi niliyoitumia kutoka hapo mpaka kuja pale kwako. Nadhani umeona spidi niliyokuja nayo, na maana nina uhakika na ninachokwambia.
una uhakika Eliza wangu mimi yuko humu ndani?
Blaza, mwanamke wako Eliza yupo ndani na mjomba wangu Athumani, na mimi nimekuja kukupa taarifa hii, sio kwamba labda kwamba ni mtu fulani. Kimeniuma blaza, nielewe. Mapenzi yanauma, afu anachokifanya mjomba wangu Athumani mimi kinaniumiza. Athumani, nisikilize kitu kimoja.
Tunaweza kwenda wote, tunaweza kwenda wote.
Nisikilize. Msaada wangu wa kuja kukupa taarifa na kukuleta hadi hapa unatosha.
Asante brother, nashukuru.
Kuangalia mbele.
Mimi nasiangalia wewe unatoka huko ndio umenipalamia mimi. Eh? Si wewe. Umekuwa mimi tena.
Yaani huko nilipotoka umenivuruga na mwenyewe univuruga vipi?
Kwani kulikoni babu? Tena wewe mpaka uko staili hii kuna jambo babu. Yaani wewe mpaka uko hai hai uko hivi. Najua uko ulikotoka si salama. Hebu nieleze nini kimekukuta babu? Kimekukuta nini babu, niambie.
Baby, asante.
Yes, baby.
Yaani umenipa vitu adimu sana.
Kweli.
Sikutegemea kama unaweza ukanipa vitu kama hivi.
Come on, baby, take serious.
Serious.
Thank you.
Nashukuru. Hata hivyo baby, wewe ni mwanamke wa kipekee sana.
Kweli.
Serious.
Kwa nini?
Umenipa vitu adimu.
Baby, bwana sio kweli.
Serious. Hakuna mwanamke anaweza kukufikia kwa chochote.
Mm.
Yaani baby, mtu akikuangalia haraka haraka hawezi kujua una kitu gani ndani.
Mm-hmm. Baby, serious.
Nakwambia ukweli. Yaani wewe ni bora kati ya wanawake wote.
Mm.
Serious.
Asante.
Nakupenda.
Kupenda pia.
Na kama Mungu atatupa uzima, ni siku chache tu utaenda kwa wazazi wako.
Mm. Baby, nyumbani.
Nimeridhika na chochote. Serious.
Kweli.
Kweli.
Nashukuru.
Haya, hapo mimi mwenyewe nitashukuru siku nikija nikikumiliki tu. Tandika tandua tuko wote. Sema macho yako yananifanya.
Sasa hivi amekwama, wa leo sio yule wa jana.
Wewe tena.
Mimi ndio.
Kila taarifa nataka uijue. Mengine tena yakupite.
Bwana, hebu nieleze nini kimekukuta, kimetokea kipi babu, na mimi kesho nijue pa kuanzia, maana kukuona wewe tu najua kuna taarifa. Hebu nimwagie hizo sera.
Na kila taarifa nataka uijue wewe, kila taarifa nataka uijue wewe. Leo hapana. Wewe ni kweli swaiba yangu mkubwa tu, rafiki yangu, na kila taarifa yoyote ya ripoti ambayo ninaipata hapa mtaani lazima nikufikishie. Lakini hii hapa.
Eliza, tena tena mama, Bila huruma, bila aibu, umefanya tena, umefanya tena Eliza. Mbona wewe ni mama? Eliza, mbona wewe ni mwanamke? Nyinyi ndio mmetuzaa sisi Eliza. Nyinyi ndio mnaojaza dunia. Nyinyi ndio mnaofanya sisi tufanye kazi kwa juhudi Eliza. Mbona unavunja nguvu kazi sasa? Eliza, mbona unavunja nguvu kazi ya taifa? Nini kuna kifanya?
Taarifa bado haijakaa katika njia, sijaiweka katika lada zangu, haijakaa katika habari ambayo mtu hata nikimpa amekuwa amepata kitu official. Huko nilipowaacha kwamba mmoja saizi yupo kituo cha polisi na mwingine maana baada ya kumkata mtu mapanga.
Mapanga tena? Kwa hiyo kuna watu shawalalua mapanga huko ama nini?
Hebu nisikilize bwana, naomba wewe umepata muktasari unakutosha, naomba niache niende na Bwana Yesu.
Mapanga? Umenichosha tena hizo habari za mapanga. Udugu wangu. Hatari.
Brother, nina mengi ambayo natamani kuzungumza na wewe, ila kinywa changu kimejaa maji mithili ya samaki. Naomba unipe ruhusa nimchukue mpenzi wangu niondoke. Basi.
Sikiliza, shida ni mwanamke.
Yeah.
Okay, hamna shida. Toka nje, mke atakufuata.
Toka nje, atakufuata muda sio mrefu. Toka nje, atakufuata muda sio mrefu. Unaongea kwa kujiamini kabisa, mwanaume shababi lijali.
Ni komando. Wewe ni mshindi. Umeenjoy utamu. Asante. Eliza, naomba ujiandae mpenzi wangu, niko nje na kusubiri tuondoke. Chukua nguo zako, vaa, niko nje na kusubiri mpenzi wako tuondoke.
Mimi nikupewe namba ya simu. Kwa sababu zipi za msingi babu mpaka nikupe namba yako? Hivi mimi kweli nitoke hapa nikaongea na Athumani, Athumani, naomba umwache jamani yule wifi yangu jamani, kakangu ndo anataka awe hivi kweli?
Eliza, mimi kukuambia tumebondi, tumemechi, tunaendana kila kitu, ndo time unayoitumia kuniumiza.
Kwa hiyo mtu kakutongoza juzi, leo unataka umpelekee jibu. Salome.
Utamu mchungu kwa wenye tamaa, utamu mchungu inauma sana, utamu mchungu vijana ndio nguvu ya taifa, utamu mchungu